Группировки российских войск продолжают перемалывать все поставляемые Киеву вооружения и технику, как на маршрутах его доставки, так и на боевых позициях.
Viongozi duniani wapeleka misaada ya haraka kwa Uturuki na Syria. Mashambulizi ya makombora ya Urusi yalenga sehemu za raia nchini Ukraine. Na aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Pakistan Pervez Musharraf azikwa. Habari kamili. Kiev. Maafisa wa serikali ya Ukraine wamesema Urusi imeshambulia kwa makombora sehemu za raia nchini humo ambapo majengo matano ya ghorofa yanayoishi watu yameharibiwa na hospitali moja imewaka moto katika mji wa kaskazini mashariki wa Vovchansk. Mji wa Vovchansk uko katika mkoa wa Kharkiv uliochukuliwa na majeshi ya Urusi baada ya uvamizi wake na baadaye ulikombolewa na majeshi ya Ukraine. Mamlaka ya Ukraine imeripoti mrundikano wa wanajeshi wa Urusi. Imesema huenda hayo ni maandalizi kwa ajili ya mashambulizi mapya wakati nchi hiyo ikikaribia kutimiza mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia. Jenerali mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine amesema Urusi inaelekeza mashambulizi yake karibu na miji ya Liam, Bakhmut, Avdiivka na Novopavlivka katika mkoa wa mashariki wa Donetsk pamoja na mji wa Kupiansk katika mkoa wa Kharkiv. Istanbul. Nchi duniani kote zinahamasisha misaada ya haraka kwa ajili ya Syria na Uturuki ili ziweze kukabiliana na maafa yaliyosababishwa na mitetemeko ya ardhi ambapo watu zaidi ya 5,000 wameshakufa. Nchi 19 za Umoja wa Ulaya zimekusanya vikosi vya madaktari na waokoaji 1,500. Ujerumani yenye watu wapatao milioni 3 wenye asili ya Kituruki inaandaa kila aina za misaada. Rais wa Marekani Joe Biden amesema vikosi vya waokoaji vya nchi hiyo vinafanya haraka ili kutoa misaada kwa waokoaji wa Uturuki. Marekani imepeleka vikosi viwili vyenye jumla ya watu takriban 160.